Mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM ulimalizika jana huku chama hicho kikimteua Rais Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa nafasi ya urais katika uchaguzi mkuu ujao wa mwezi Oktoba. Na kuhusiana na ripoti hiyo chama tawala cha CCM kumteua Rais Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa nafasi ya urais katika uchaguzi ujao. Mwenzangu Mohamed Khelef alizungumza muda mfupi uliopita na katibu mwenezi na itikadi taifa Amos Makalla kutaka kujua kulikoni haraka ya kumteua mgombea urais wakati muda bado.
Mi niseme tu kwamba ni jambo zuri, ni jambo la kufurahisha, ni jambo zuri sana kwa Chama cha Mapinduzi, chama chetu hiki kwa kupata wagombea mapema. Hatufungwi na jambo lolote la kuteua wagombea wetu mapema. Katika katiba ya CCM, kikao cha juu kuliko vyote venye maamuzi makubwa ni mkutano mkuu.
Lakini Bwana Makalla, mtu angesema kwamba mlipoitisha mkutano huu maalum, hiyo haikuwa ajenda, na kila kikao kinakuwa na ajenda yake. Hii ni ajenda ambayo ilizushwa kikaoni na ikafanyiwa kazi papo hapo. Je, ilikuwa ni sadfa au mlijipanga lakini hamkutaka kusema ukweli kwamba tunataka kufanya jambo hilo wakati huu?
Mimi ndio msemaji mkuu wa chama. Nilieleza ajenda kubwa tatu ambazo zitawasilishwa katika mkutano mkuu maalum. Ajenda ya kwanza ilikuwa ni kumpata makamu mwenyekiti bara. Ajenda ya pili ilikuwa kupokea taarifa ya utekelezaji wa ilani kwa serikali zote mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na tatu ilikuwa kupokea kazi za chama zilizofanywa kuanzia kipindi cha 2022 mpaka Disemba 2024.
Sawa sawa.
Katika ajenda hizo tatu, ajenda ya pili ndiyo iliyopelekea mkutano mkuu kuridhishwa na kazi zilizofanywa na serikali zetu mbili, na kwa kuwa kazi zimeonekana, wajumbe walifurahi, wajumbe walihamasika, wajumbe walipongeza kazi, wajumbe wakaona kwamba hakuna namna, kwa kazi hizo walizofanya watu hawa wawili tunawahitaji waendelee.
Bila shaka umetumia neno kwamba wajumbe walihamasika, maana yake ni kwamba pametumika hamasa. Neno jingine la hamasa kwa Kiswahili chake ni mihemko. Kwa hivyo ni kwamba haikuwa ajenda, haikuwa kitu ambacho mmekuja nacho mezani, kimejitokeza pale pale. Ndio unakusudia kusema hivyo?
Hiyo ni tafsiri yako wewe. Hamasa ni neno pana, haiwezi kuwa hamasa ukawa na muhemko. Muhemko ni hasira, ni hasira ndugu yangu. Muhemko pia ni hasira, si unajua hilo eh?
Na pia ni kupata hamu.
Na furaha pia.
Na hamu ya furaha, unakuwa na mhemko bila kupata furaha.
Sasa ukienda ukasema wameemka, hiyo itakuwa ni tafsiri yako. Hamasika, kufurahia, kukubali kazi zilizofanywa, hiyo ndo tafsiri halisi ya kuhamasika.
Naam, huyo ni Amos Makalla, katibu mwenezi na itikadi taifa huko nchini Tanzania, kama alivyozungumza na mwenzangu Mohamed Khelef, ni kuhusiana na ripoti ya kuteuliwa jana na chama cha CCM Rais Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa nafasi ya urais katika uchaguzi mkuu ujao. Na mahojiano hayo ni kutokana na kuonekana hisia za kukiukwa kwa utaratibu wa chama kutokana na mchakato huo kuonekana kufanyika mapema. Bila shaka umejifunza mengi hapo kutokana na mahojiano hayo.